Kamanda wa Kikosi cha Usalama Barabarani Wilbroad Mutafungwa amewataka watumiaji wa barabara kuzingatia tahadhari wakati wote, hususan kipindi hiki cha mvua zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali ya nchi. Kamanda Mutafungwa amesema hayo alipofika hospitali ya Muhimbili MOI kumjulia hali mfanyakazi wa Azam Media Crispin Hauli aliyepata ajali na wenzake eneo la Mlima Kitonga mkoani Iringa, na anaendelea kupatiwa matibabu baada ya wenzake kupata nafuu na kuruhusiwa.
Ni jambo la kushukuru Mungu kwamba unaendelea vizuri, na ni jambo la kushukuru Mungu pia kwamba hata wale wenzako ambao walipata majeraha wote wamesharuhusiwa. Tumefuatilia kule Iringa pia na wale walikuwa wametibiwa kwenye hizo hospitali nyingine wote wamekwisharuhusiwa tayari. Sasa haya maumivu nadhani kwa jitihada za madaktari Mungu atasaidia, utakuwa sawa. Hii ishatokea, hali ni kuikubali, ni kupata tiba. Naamini madaktari wanajua kazi yao. Unaweza ukaogopa sana, kumbe ukashangaa baadaye miujiza hii inaendelea kutokea ukawa sawa kabisa. Kwa hiyo swala la kuomba na kutumia dawa, lakini pia hata sisi tunakuombea uweze kupona haraka, urudi kwenye majukumu yako. Wote tupige kelele kwa pamoja. Madereva tuwakumbushe kuzingatia kanuni na taratibu, lakini la msingi kuwa makini. Dereva anatakiwa saa zote ajihadhari. Ndio maana tunawakumbusha madereva kufanya ile tunaita defensive driving, kujihadhari kwa ajili ya kulinda watu wako, lakini kulinda watumiaji wengine wa barabara. Lakini kwako wewe, sisi kama kikosi cha usalama barabarani tunazidi kukuombea ili madaktari wafanikishe kukuponya kupitia matibabu haraka, uweze kuungana na waandishi wa habari wenzako kwenda na majukumu yao.
Kwa upande wake mwenyewe Crispin Malango Hauli ameushukuru uongozi wa SSB kwa huduma nzuri anazoendelea kupatiwa hadi sasa na afya yake inaendelea kuimarika.
Vizuri, na pia kwa kipekee kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kuniweka hai mpaka sasa kutokana na tukio lenyewe lilivyotokea. Lakini kubwa niwashukuru pia madaktari kuanzia kule Mikumi mpaka tulivyopokelewa hapa, na hata wale tulikuwa nao kwenye ambulance zile ambazo zilitupokea kutupeleka mpaka eneo ambalo tulipanda ndege na kurejeshwa hapa Dar es Salaam. Lakini pia kipekee kabisa nashukuru jeshi la polisi kuanzia mkoa wa Morogoro lakini mpaka hapa na jeshi la polisi kwa ujumla Tanzania. Lakini pia kipekee zaidi pia nishukuru uongozi wa makampuni ya Said Salim Bakhresa kwa kuwezesha mimi kufika kwa wakati na kuendelea na tiba. Lakini pia waandishi wa habari wenzetu, crew ambao tulikuwa nayo katika safari, niwaambie tu kwa sasa naendelea vizuri. Nachopitia hapa ni maumivu tu yale ya kawaida ambayo ganzi ikiisha huwa yanatokea, lakini kwa juhudi za madaktari hapa MOI naendelea kupata unafuu baada ya kuwekewa wanasema vyuma hivi ama antena ambazo ni kwa ajili ya kunyoosha mifupa ambayo ilihama kutoka eneo moja kwenda lingine na ile ilovunjika. Lakini baada ya hapa nimeambiwa wiki moja ama wiki moja na nusu baada ya uvimbe kuisha ndo nitafanyiwa operation ya mwisho, ikiwemo na kuwekewa vifaa maalum kwa ajili ya kulifanya goti likae sawa, ambalo kuna mfupa wa juu ya paja uliingia ukafanya ihame. Kwa hiyo wameniambia kwamba uvimbe ukiisha nitafanyiwa operation ya mwisho ambayo nitawekewa na hivyo vifaa na mambo mengine yote yatakwenda vizuri.